Habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania. Na kusalimu wewe unaitazama KM Online kutoka popote pale ulipo duniani. Hii ni KM Online na siku ya leo kama ilivyokuwa ada tunafanya exclusive interview na wanamichezo mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, na ilivyo bahati siku ya leo nipo na moja kati ya mashabiki mwanamichezo, lakini ukiachana na ushabiki wake ni moja kati ya watu ambao wana uelewa mkubwa sana na mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania. Miiko Kisugu mwite hivyo, niko naye na nakwenda kuzungumza naye mambo mengi ya kimichezo kuhusiana na timu yake, lakini kile ambacho kinaendelea. Hawa ndio tunasema kwa sasa hivi kaka, nyie ndio miongoni mwa watu ambao icon wa mpira. Yaani inapotajwa ligi inakuwa bora au mambo yanakuwa bora kwenye mpira, huwezi kuacha sehemu yenu nyie mashabiki.
Ni jambo jema, ni jambo jema na ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini dhamira yetu sisi na nia yetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza standard ya football katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii yote inakuja kwa sababu ni kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwa sababu tunamuona kwa namna ambavyo anavyopambana katika swala la michezo kuhakikisha kwanza michezo inachukua nafasi kubwa na inasimama katika standard na tunakuwa bora katika bara la Afrika. Leo tumeona juhudi za Mheshimiwa Rais, nafikiri kwamba zimeitika Tanzania. 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON, lakini pia viwanja vinaongezeka Tanzania. Nafikiri umeona juzi katika tamasha la Kizimkazi kule amezindua ile academy ambayo itakuwa kubwa na academy bora katika bara la Afrika, lakini pia ndani yake utakuwa na uwanja ambao tunategemea 2027 tutumie katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama Watanzania dhamira yetu kubwa ni kumuunga mkono. Inshallah, mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila jambo litakaa vizuri, kila jambo litakwenda sawa sawa, ili kuhakikisha malengo na matakwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kuhusu swala la michezo linakwenda vizuri na linakaa sawa sawa.
Kisugu, huwa unafanya vitu gani hasa kujitofautisha wewe na mashabiki wengine? Maana unaonekana ni shabiki lakini unauelewa na mpira kwa kiasi fulani kikubwa.
Kwanza huwa natenga muda, kuna muda ambao na imani kwamba nikikaa vizuri, nikipumzika, nikiwa nimekaa na familia, napenda sana kusoma. Na jambo kubwa napenda sana kupitia katika swala la michezo kwamba leo kuna nini. Kuna muda mwingine najaribu kuangalia hata katiba ya FIFA inasemaje, kuna muda mwingine najaribu kuangalia katiba ya TFF inasemaje, katiba ya CAF inahitaji nini. Kuna muda mwingine pia najipitisha kwenye kanuni. Kwa hiyo kuna muda mwingine nikishatulia najaribu kupita hayo maeneo ili kuona namna ambavyo kuna baadhi ya sehemu nikiwa nazungumza basi nina uhakika wa 100% kwa kile ambacho ninachofanyaje, ninachokizungumza.
Umezungumzia hapo unapitia pitia kanuni za FIFA na nyinginezo. Kwenye kanuni za FIFA kwa uelewa wako, issue inapokuja swala la mchezaji klabu kumuhitaji, ni prosesi gani za mwanzo tupitishe hapo kwa ufupi ambazo pengine ni sahihi kwa timu kuzichukua?
Unajua FIFA kikubwa kwenye swala la usajili. Hapo mwanzo kulikuwa wanapokea kesi nyingi sana za wachezaji kusajili kwenye timu mbili. Kwa hiyo moja ya mwiba kuondoa hilo jambo, wakajitahidi kuleta kitu kinaitwa TMS. Sasa maana yake nini? Maana yake mchezaji anapomsajili mmoja kwenye system, mtu mmoja, mfano timu A, mchezaji huyo timu B ikaamua kumsajili huyo ambao tayari timu A wameshamweka kwenye system ambayo inavyohitajika. Taratibu zote wakafuata, maana lilizileta sasa na mambo mengine yote. Maana yake mchezaji huyu system haendi kumadapt mchezaji kwa sababu inamuonyesha tayari mchezaji afanyaje, ameshasajiliwa.
Okay.
Na ndio maana hii leo najua unakoelekea kuhusu swala la Kagoma.
Yusuphkagoma.
Unapokwenda kuligusia swala la Kagoma,
Mbona unacheka? Jana wananchi wamemwaga mboga.
taratibu gani zimefuatwa kwa klabu ambao wao wanaona wana uhalali wa mchezaji Yusuphkagoma?
Okay. Yusuphkagoma.
Na ndio maana leo baada ya kugundua kwa mujibu wa taratibu kanuni za FIFA wanashindwa kwenda kupeleka faili FIFA kwa sababu TMS itakuwa haiwatambui.
Kwa nini na wanadai
Na ndio maana leo kwenye jambo la kikanuni wanalazimisha waombwe msamaha.
na mchezaji?
Jambo la kikanuni iweje ulazimishe uombwe msamaha jambo la kikanuni?
Ukiwa na maana kama kweli wana haki.
Kama wewe unaona una haki yako, misingi yako, fuata taratibu za sheria, usitake kulazimisha kuombwa nini? Msamaha. Na hili baadhi ya management ya Yanga wanalijua, na ndio maana siku ya mwananchi wenyewe wanavyoita, walivyozungumza wachezaji wao waliowasajili, Kagoma alikuwepo.
Kwa nini leo wanaibuka wanazungumzia swala la Kagoma? Kwa nini leo?
Lakini wanadai ni wao ndio wa kwanza kumsajili Kagoma na walisaini naye mkataba wa miaka 3.
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema. Jana nilivyofuatilia nikakiona kichekesho kikubwa.
Kichekesho kipi hicho? Tushirikishe na sisi tucheke.
Mimi naamini sheria ni taaluma.
Sahihi.
Na mimi katika maisha yangu huwa naheshimu sana wanataaluma kwa sababu najua wamesomea kwenye taaluma yao. Kwa hiyo ikafika mahala nikamwona mwanataaluma anapotoka kwenye taaluma yake. Hiki ndio kichekesho ambacho mimi kinanichekesha. Kwanza unapata wapi ujasiri? Bila ya ridhaa mwenyewe na ya mtu mwenyewe unakwenda kuchukua mkataba wake na kuuanika. Mkataba ni makubaliano ya watu wawili.
Kati ya mtu.
Leo hii nimemsikia jana Patrick Simon anachozungumza. Lakini cha kushangaza ndani ya mazungumzo yake anasema hili faili tayari tumeshafungua kesi katika kamati ya hadhi na haki ya wachezaji. Na yeye kama mwanataaluma anajua taaluma vipi ambapo ulipokwenda kufaili kesi. Kabla ya kesi hujawachia uliowapeleka kwenye kesi kufanya maamuzi, tayari wewe unakuja uswahilini, unakuja kuweka ushahidi. Kila kusaidia nini katika taaluma ya sheria kuleta kwenye public ya watu kuliko kuacha ambao wenye mamlaka kwenda kuamua.
Kama walikuwa wanataka kudhihirisha watu wajue.
Kama unataka watu kudhihirisha wajue, ulikuwa na sababu gani ya kupeleka kesi kwenye kamati ya haki na hadhi ya wachezaji? Niombe kamati ya hadhi na haki ya wachezaji warudi kwenye kanuni. Kanuni iko wazi. Patrick Simon anatakiwa kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni.
Sheria za
Unapokwenda kufaili kesi, kesi yako bado haijazungumzwa na wewe ni mhusika wa kesi, inakuwaje unatoka nje kwenda kupeleka ushahidi kwa watu wengine hali ya kuwa uliwapelekea wenye kesi bado hawajafanya maamuzi?
Na hapo kwa kuongezea wamesema kwamba kamati ilitoa uamuzi asimame.
Amedanganya.
Sio kweli?
Kama ni kweli angetupa kopi ya barua ambayo iliyotoka kwenda kumzuia Kagoma asitumikie Simba. Na ili kosa la pili anatakiwa pia aadhibiwe kwa kuisingizia kamati. Na hii imeshatokea, wako watu kwa nyuma wameshahukumiwa kwa hiki ambacho alichofanya Patrick Simon.